Tunda la Roho linatoka mbinguni. Wakati uovu unatawala duniani, sikia sauti iliayo nyikani, kumtoa kila mmoja atoke mashakani. Wewe tunda lako ni lipi? Kuna upendo huu kwa wengi umepoa, mfano wa kuku kati ya kanga wa madoa. Ukitaka kuhakiki nenda kwa wanandoa, kitanzi wamejifunga wanataka kujikomboa. Upendo huleta furaha, hautaki kukomoa. Wewe tunda lako ni lipi? Furaha sio kucheka ukatoa meno nje, au ukajitundikia makazi kujifanya ukobize. Upige domo wageni wakija uwakimbize. Furaha hujengwa na upendo, muombe Yesu akuambukize. Wewe tunda lako ni lipi? Wanahubiri amani, dunia yote inafurahi. Wakiongelea wakimbizi, wewe unachekelea. Hakuna suluhisho kati ya wanamapinduzi na demokrasia. Amani inaletwa na uvumilivu wa kweli na nia. Wewe tunda lako ni lipi? Vumilia, Yesu yupo mbioni atarudi. Vumilia, ipo siku utaisha ukaidi. Vumilia, shikilia yake ahadi. Uvumilivu unaleta joto kwenye moyo baridi. Wewe tunda lako ni lipi? Mke mwema hutoka kwa Mungu. Utu wema ni zaidi ya dhahabu ya mzungu. Chanda chema hupewa mbingu. Wewe ni mwema. Je, wema ni zawadi kutoka kwa Mungu? Wewe tunda lako ni lipi? Bora kumfadhili mbuzi utakula nyama. Usemi uliotapakaa usio na maana. Usipokuwa na fadhila ni sawa na laana. Fadhila ni utu wema usiokata kona. Wewe tunda lako ni lipi? Ukiwa mwaminifu kwa vitu vidogo, Mungu kamwe hatokupa kisogo. Atakubebea mizigo. Uaminifu utakufanya uwe mtu wa viwango. Wewe tunda lako ni lipi? Upole ni tabia ya Yesu, misingi ya imani yetu. Na baada ya Yuda kumbusu, upole ulitawala hata alipochukuliwa mahabusu. Wewe tunda lako ni lipi? Unapokuwa na kiasi, utakumbuka kumrudishia. Utapunguza kasi, wala hautolazimishwa. Utaichukua nafasi, matokeo kuyawasilisha. Kuwa na kiasi na acha ulafi. Tunda la Roho linatoka mbinguni.